Wakati wa vita ya pili aliamuru uuaji wa Wayahudi wote Ulaya na inakadiriwa alifaulu kuwaua takribani milioni 6 ya Wayahudi wote wa Ulaya pamoja na watu wa mbari kama Wasinti kati ya 200,000 na 1,500,000. Hasa alipoona ya kwamba vita dhidi ya Urusi haikufaulu haraka jinsi alivyotegemea, aliamua kumaliza jambo lililosababisha chuki yake, hasa azimio la usuluhisho wa mwisho wa suala la Kiyahudi. Ilichukua mwisho wa mwaka 1941 na kutangazwa mbele ya viongozi wachache mnamo Januari mwaka 1942 katika mkutano wa Wannsee. Baadaye siasa ya kuwatenda Wayahudi vibaya na kuwaua katika maeneo fulani ilibadilishwa kulenga Wayahudi wote katika nchi zote zilizokuwa chini ya adhira ya Ujerumani au kutekwa na jeshi lake. Hadi mwisho wa vita, Wayahudi walikusanywa kutoka kote Ulaya na kupelekwa kwa reli hadi makambi ya mauti. Gazeti la Marekani Stars and Stripes la tarehe 2 Mei mwaka 1945 lilitangaza kifo cha Hitler. Maafisa wa jeshi wa Ujerumani walipanga mara kadhaa kumuua Hitler. Tarehe 20 Julai mwaka 1944 alijeruhiwa kwa bomu ya Stauffenberg lakini hakuuawa. Mwishoni mwa vita, Hitler alikaa Berlin hadi jeshi la Kirusi lilipokuwa limeshaingia mjini. Tarehe 30 Aprili alijiua kwa sumu pamoja na mpenzi wake Eva Braun. Alimuoa masaa matatu kabla ya kujiua. Na mbwa wake mpendwa Blondi. Maiti zilichomwa kwa petroli lakini zilitambulika na Warusi kutokana na meno yao. Na huu ndo mwisho wa makala hii ya Adolf Hitler, historia yake nzima kuanzia kuzaliwa, kupitia jeshi mpaka kifo chake. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Tupo Media.